Watoto wazuri, mimi ni Aunty Nene na leo tupo katika shule ya watoto wenzenu inaitwa BeroKids Day Care iliyopo Sinza Afrika Sana opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Sasa tunaelekea kwenye Sasa watoto wazuri, nipo na wenzenu.
Mafunzo.
Hebu tusikilize kutoka kwa watoto wazuri. Unaitwa nani?
Ivan.
Ivan nani?
Manon.
Ivan Manu.
Yes.
Unaweza uka count numbers? Yes.
1.
Unaweza uka count kuanzia 1 mpaka ngapi?
30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Wow, good work. Good work, Ivan.
1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
30. Wow. Clap hands for Ivan. Evelyn, clap hands for Ivan. Clap hands for yourself. Clap hands. Clap hands for yourself. Good boy. Okay. Tuko na baby girl right here. Unaitwa nani?
Evelyn.
Evelyn. Evelyn nani?
Manoni. Manoni.
Say, my name is Evelyn Manuel.
My name is Evelyn Manon.
Okay, Evelyn. Can you count?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Wow. Clap hands for Evelyn. Clap hands for Evelyn, Ivan. Good job, Evelyn. Sasa utashangazwa namna ambavyo watoto wadogo sana kutoka BeroKids Day Care iliyopo Sinza mkabala na chuo cha ustawi wa jamii walivyo na uwezo mkubwa wa kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 30 bila hata kusita, bila kusoma sehemu yoyote. Je, wewe mtoto mzuri unayetutazama nyumbani unaweza kuhesabu mpaka ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ehe. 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 Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
9, 10.
9. Ehe. 10. Good girl. Clap hands for baby. Dance, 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 dance. Wow. Count 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mhm. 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 Wow, clap hands for baby boy. Yeah. Sasa kama ulikuwa hujui, watoto hao ni wadogo sana. Kama huyu ana mwaka mmoja na nusu, lakini ana uwezo wa kuhesabu namba 1 hadi 10. Je, wewe nyumbani unamwangalia mdogo wako ana uwezo wa kuhesabu hadi ngapi? Sasa watoto wazuri, tupo na watoto wenzenu hapa BeroKids Day Care, na wao wanaweza kufanya mambo mengi makubwa ambayo hata wewe unaweza ukayafanya. Sasa tuwasikilize wao wanaweza kutuambia nini au wanaweza kufanya nini. Watoto wazuri.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Wow, let's repeat. X, Y, Z.
X, Y, Z.
Twende.
K,
X, Y, Z again. X, Y, Z again.
X, X,
X, Y, Z like this. X, Y, Z like this. X, Y, Z. Put your hand up.
Y, Z.
X, Y, Z, okay? X, Y, Z. Good, good. Clap hands for them. Wapigie makofi.
Yes, tumerudi kutoka katika mafunzo. Tumeona watoto mbalimbali jinsi ambavyo wameweza kuhesabu 1 mpaka 30, yani 1 to 30. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakawa wanahesabu A mpaka Z. Nilipenda sana pale Nene wamehesabu A B C D E F G H I J K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
E, L, M, N, O, P, Q, L, M, N, O, P, Q, U, V, X, Y, Z.
Basi wamehesabu vizuri, wengine ni wadogo pale nimeona watoto wadogo. Yule umemtaja na mwaka mmoja tu na nusu, nimependa sana na uwezo mkubwa. Wewe mtoto ulipo nyumbani unaweza sasa eh? Hakikisha tu unawatafuta wakubwa zako. Kama umeshatoka shule, basi unajazia hapo hapo, mtafute mama, baba, kaka, mwambie aendelee kukufundisha pia, ili uweze kujua kama wale watoto wengine wadogo. Basi tusiongee sana, sisi ni watu wa kukupa burudani tu eh? Na tumeshamaliza mafunzo, basi moja kwa moja twende tukaungane na Taasisi ya Elimu Tanzania, kwani wao wanakuletea vibonzo au katuni nzuri kutoka huko. Twende tukatizame katuni.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa, tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Mbuzi wa kaka Shilo wanakula majani, tuwakimbizeni tukawapige.
Babu alisema tusiwakimbize, wataumia miguu. Si unakumbuka siku ile? Pia alisema tusimpige mbwa atatung'ata.
Basi tukimbizeni kuku wale wanadonoa mchele.
Kaka Shilu alisema mtoto mzuri akielekezwa kitu na wakubwa anatakiwa kusikia. Kwa hiyo tusirudie tulichokatazwa jamani.
Eh, kweli.
Jamani, kuanzia sasa hivi tuwe watoto wazuri. Wanyama wa nyumbani ni marafiki zetu, tuwapende.
Kweli, wanyama ni marafiki zetu, wanatupa nyama.
Ni rafiki gani huyo na mla nyama?
Lakini kweli, ngoja niseme hivi sasa. Wanyama ni marafiki zetu kwa sababu wana faida mbalimbali.
Mimi mwenzenu nimeacha kuwapiga wanyama.
Hujambo mtoto mzuri?
Karibu katika somo zuri. Leo tutasikiliza na kuiga sauti za wanyama wanaopatikana nyumbani.
Sasa tulia usikilize kwa makini hadithi nzuri ya ndege na wanyama. Hapo zamani kulikuwa na ndege na wanyama wengi wanaoishi porini.
Wanyama hao walikuwa wanatoa sauti nzuri za kupendeza. Siku moja mvua ilinyesha, wanyama wakaloa maji. Watoto, si unajua unapoloa wakati mwingine unahisi baridi. Sasa sijui na wanyama nao walihisi baridi. Wanyama wengine wakabaki porini kujificha.
Na wengine hawakubaki porini, walikimbia mpaka kwenye nyumba za binadamu kwenda kujificha.
Si mnawajua wanyama hawa? Ehe. Umezisikia sauti zao eh? Ehe. Wakakuta sasa nyumbani kuna watu. Watu nao wakawapokea wanyama, wakaanza kuishi nao. Wale sasa waliojificha porini wakabaki porini, na hawa sasa wengine wakawa wanaishi nyumbani pamoja na watu mpaka leo. Natumaini umeisikiliza vizuri hadithi, eh? Umeipenda eh? Utakuwa umeipenda. Hadithi yetu imeishia hapo. Hebu tujipongeze basi kwa kujipigia makofi.
Wewe ni mtoto mzuri sana, umekaa na umesikiliza hadithi. Safi sana. Mtoto unanitazama na kunisikiliza. Hapa nipo na Mzee Cheko. Mzee Cheko nyumbani kwake anaishi na kuku, mbwa, mbuzi, bata na ng'ombe. Hebu tumsikilize Mzee Cheko akiigiza sauti ya mnyama mmoja nyumbani kwake. Kisha ukisikia sauti hiyo utamtaja ni mnyama gani. Sawa eh?
Mtoto mzuri, hapo ulipo naomba utulie na usikilize vizuri. Hebu sikiliza uniambie huyo ni mnyama gani? Sauti ya nani hiyo? Ndiyo, hiyo ni sauti ya mbwa. Vizuri sana, umejibu vizuri. Hebu na wewe igiza sauti ya mbwa mara tatu. Vizuri sana, vizuri sana. Sasa mtoto mzuri, nitakutajia mnyama halafu wewe utaniigizia sauti yake. Ndiyo eh? Tuigize sauti ya mbuzi. Mbuzi naye analiaje? Sasa mjukuu wangu, hapo ulipo, hebu igiza sauti ya paka. Ehe, igiza. Safi sana. Safi, safi, safi. Ni kweli paka analia hivyo? Ehe, sauti ya ng'ombe je? Hebu igiza sauti ya ng'ombe anavyolia. Hey, hongera sana mjukuu wangu, umeigiza sauti za wanyama wa nyumbani vizuri sana. Hebu jipongeze kwa kupiga makofi basi. Ewa, vizuri sana mjukuu wangu. Hapo ulipo, kama umekaa chini, basi naomba usimame juu, kisha urukeruke mara tatu, halafu nikupe zawadi nzuri sana. Kama hapo ulipo hapo umesimama, basi endelea kusimama, rukeruke mara tatu. Haya. Hongera sana mjukuu wangu. Sasa nataka kukupa zawadi ya wimbo mzuri. Nimefurahi sana. Tumetaja na kuigiza pamoja sauti za wanyama wa nyumbani. Hebu tupige makofi na tuimbe.
Hii sauti ya nini? Sauti ya paka. Paka, paka ni rafiki yetu, anashika panya. Mo, mo. Hii sauti ya nini? Sauti ya ng'ombe. Ng'ombe, ng'ombe ni rafiki yetu, anatupa maziwa. Hii sauti ya nini? Sauti ya mbuzi. Mbuzi, mbuzi ni rafiki yetu, anatupa nyama. Hii sauti ya nini? Sauti ya kuku. Kuku, kuku ni rafiki yetu, anatupa mayai. Hii sauti ya nini? Sauti ya mbwa. Mbwa, mbwa ni rafiki yetu, analia wo wo, analia wo wo.
Wameimba vizuri sana. Hebu sasa kaa kitako uniambie, je, wewe kwenye wimbo walioimba pamoja hawa watoto, wewe unampenda mnyama gani na analiaje? Vizuri sana.
Mimi babu yenu nampenda sana mbwa. Mbwa analia raf, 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 raf.
Mtoto mzuri, leo umejifunza baadhi ya sauti za wanyama wa nyumbani. Pia natumaini umeweza kuigiza vizuri sauti zao na umefurahia somo la leo, si ndio eh? Haya, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza.
Sasa watoto wazuri, tumetoka kujifunza mambo mengi na tumeona jinsi ambavyo watoto wenzetu wanaweza kuhesabu vizuri kabisa kuanzia nambari 1 mpaka nambari 100. Hivi sasa tunaelekea kwenye kipengele cha hadithi na sio mwingine atakayetuhadithia bali ni nani? Anko Zaki.
Odosizia.
Yes, twende tukamsikilize Odosizia kwenye kipengele cha hadithi, tujifunze, tuelimike, tuburudike. Anko Zaki, una jambo gani la kuambia watoto wanaotusikiliza sasa hivi?
Mimi bana ninaandaa tu zawadi kwa ajili ya watoto ambao watakuwa wanakumbushia ni hadithi gani tumetoka kusikiliza kwa Odosizia. Bas, kwa sikiliza vizuri mtoto uliyepo nyumbani, kisha utuandikie kupitia muombe mama simu, labda unaweza ukatupigia simu mimi au Aunty Nene kupitia namba 0756 23 31 90. Nitarudia tena mara ya mwisho 0756 23 31 90. Hapo tuandikie umejifunza nini, hadithi gani umesikiliza, imekufundisha kitu gani, wewe unaweza kuhesabu mpaka ngapi. Unaweza ukanipigia tu simu kahesabu bwana, wewe moja mpaka labda 1000, mimi nitakusikiliza. Simu yangu muda wote ipo kwa ajili yako mtoto unayetazama sasa hivi kipindi cha KINDA TBC2. Lakini pia kama una access ya simu ya mzazi, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama TBC2 online.
Yes, twende tukasikilize wote.
Karibu mpendwa mtoto mzuri kwenye kipengele chetu cha hadithi. Mimi naitwa Sizia Puya, ila wewe ukiniita Odosizia nitafurahi zaidi. Karibu sana. Leo niko na watoto wa BEROKIDS Day Care ambayo inapatikana Sinza Afrika sana. Nimekuja kuwahadithia hadithi watoto wazuri, wanisikilize na wafurahie. Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo.
Marahaba. Leo nitakuwa nanyi kwenye hadithi, na hadithi yetu ya leo itamuhusu mamba pamoja na tumbili. Mnamjua mamba nyie?
Yes.
Mamba anaishi kwenye nini?
Maji.
Kwenye maji. Meno yake yakoje mamba? Meno yake Makubwa makubwa, si ndio eh? Alafu akikutafuna anakutafuna, si ndio eh? Na tumbili mnamjua?
Yes.
Tumbili anaishi kwenye nini? Kwenye mti, anapanda haraka haraka, anaruka. Tumbili kwa Kiingereza ni monkey. Do you know monkey?
Yes.
Monkey, eh? Monkey. Eh.
Monkey to go to the tree.
Yes, monkey like climbing in the tree.
And
Anapenda kula nini monkey?
Banana.
Banana. Sawa eh?
And monkey like to jump in the tree.
Yes. Sasa hadithi yetu ya leo inamhusu mamba na tumbili au monkey, sawa eh?
Yeah.
Hapo zamani za kale alitokea mamba pamoja na tumbili. Mamba alikuwa anaishi kwenye mto mkubwa, lakini mamba huyo alikuwa ameshakuwa mzee, alikuwa hana nguvu za kujitafutia vyakula. Akijaribu kumkimbiza samaki, anamkimbiza, anamkimbiza, anaogelea. Hebu tuogelee. Jamani, mbona muogelei? Fanya kama tunaogelea hivi. Anaogelea, anamkimbiza samaki, akitaka kumkamata tu samaki anakimbia.
Kwa sababu alikuwa ameshakuwa mzee na hana mbio za muda mrefu, kwa hiyo alikuwa hawezi kukimbiza samaki. Kwa hiyo mamba yule akajikuta muda mwingi anakuwa na njaa. Njaa inauma, tumbo inaunguruma. Grrrr, hebu matumbo yetu na sisi yaungurume. Grrrr. So unajua njaa ikiuma tumbo inaunguruma eh? Inakuwa linadai chakula, sawa eh? Sasa akawa ameshakimbiza, amechoka, hapati tena samaki, ikabidi aende akakae kwenye kimvuli. Akatoka nje ya mto akalala kwenye kimvuli. Alivyolala kwenye kimvuli akamwona tumbili au monkey, sawa eh? Akamwambia, rafiki yangu tumbili, mimi nina njaa sana, unakula nini? Muda huo tumbili alikuwa anakula zabibu. Tunazijua zabibu? Zabibu au grapes. So yummy eh? Tamu eh? They are so yummy grapes, tamu eh? Ukila tamu zina sukari. Sasa monkey akawa anakula nini? Zabibu. Kwa hiyo mamba akamwomba, akamwambia, rafiki yangu monkey, unakula nini? Akamwambia, mimi nakula zabibu. Akamwambia naomba. Akamchumia zabibu nyingi akampa. Bwana bwana bwana, yule mamba akala zile zabibu, akatafuna haraka haraka, akashiba vizuri. Akamwambia, ha rafiki, asante kwa zabibu tamu, nimeshiba na nimefurahi. Kwa hiyo akaondoka akaenda kwenye maji. Ukawa ndio utaratibu wake, kila anaposikia njaa anaenda chini ya mti, tumbili anamchumia zabibu, anamgia rafiki yake mamba. Kwa hiyo mamba na tumbili wakawa marafiki wazuri. Kukawa kuna muda tumbili anapanda juu ya mgongo wa mamba, anamtembeza kwenye maji. Wakawa wanacheza pamoja muda wote. Si hata nyinyi mnacheza na marafiki zenu eh? Kwa wakawa marafiki wazuri, muda wote wanacheza pamoja. Sasa siku moja mamba akaenda kumwambia mke wake kwamba mimi na tumbili sasa hivi ni marafiki, ananipatia zabibu tamu na kula na shiba. Mke wake akamwambia, niletee na mimi hizo zabibu. Mamba akarudi kwa rafiki yake tumbili, akamwambia nipatie zabibu nimpelekee mke wangu. Kwa akampa zabibu nyingi ampelekee mkewe. Mamba akachukua zile zabibu akarudi nazo mpaka nyumbani. Alivyompelekea mke wake, mke wake akasema, mimi sitaki zabibu, zabibu ni tamu sana, lakini fikiria huyu tumbili kila siku anakula hizi zabibu, maana yake ni kwamba tumbili huyu atakuwa mtamu kuliko zabibu hizi. Badala kuniletea zabibu, hebu niletee moyo wa tumbili ni ule, utakuwa mtamu sana, natamani kula nyama, na usiponiletea mimi nitakufa. Mamba akasikitika akasema, mimi na tumbili ni marafiki, lakini mke wangu anataka nimletee nyama ya tumbili, moyo wa tumbili, nitafanyaje? Akarudi kwa rafiki yake tumbili, akamwambia, rafiki tumbili, mke wangu leo amekualika chakula cha mchana, karibu nyumbani kwangu. Tumbili akafurahi, akamwambia atapika nini? Akamwambia atapika vyakula vitamu, karibu ule. Kwa hiyo akambeba kwenye mgongo, anampeleka nyumbani kwa mkewe. Wakiwa njiani, akakumbuka urafiki wao. Akamwambia, rafiki yangu tumbili, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, umenisaidia vitu vingi, naomba nikwambie ukweli, mke wangu amenituma nipeleke moyo wako, na sio kwamba amekukaribisha chakula cha mchana. Tumbili akaogopa, akasema, ha, mkeo anataka moyo wangu? Akamwambia ndiyo. Akamwambia, sasa acha nikwambie kitu, moyo wa tumbili huwa hatutembei nao, huwa tunauacha juu ya mti. Sasa ungeniambia mapema, moyo wangu mimi nimeuacha juu ya ule mti ulionichukua, nirudishe mpaka kwenye ule mti nikafate moyo wangu tumpelekee mke wako. Basi walivyofika ikabidi mamba akasema, ha, kwa hiyo kumbe moyo umeuacha kwenye mti, basi twende turudi rafiki tukauchukue moyo. Wakarudi na tumbili mpaka kwenye ule mti. Walivyofika kwenye mti, tumbili akaruka kwenye mti, hebu turuke, hebu turuke tena. Akaurukia mti haraka, akapanda mpaka kwenye juu mbali. Akamwambia mamba, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi, nimekugea zabibu umeshiba, tukaendelea kuwa marafiki kwa muda mrefu, unataka kuniua? Unataka umpelekee moyo wako mke wako? Sasa nikwambie, mimi moyo wangu ninao ndani yangu, wala haupo kwenye mti. Mimi na wewe kuanzia sasa sio marafiki tena, na uende ukamsalimie mke wako. Mamba akaondoka kwa huzuni na akiona aibu na huku akisikitika kwa sababu ameukosa moyo, lakini pia urafiki wake na tumbili umekufa. Lakini pia ukiacha hicho, pia Amezikosa nini? Zabibu. Kwa sababu tumbili akamwambia kuanzia leo sitokupatia zabibu tena. Na hadithi yangu imeishia hapo. Haya, tupige makofi. Ehe, nani na nani walikuwa marafiki? Ehe, asema wewe nani na nani? Nana, ehe. Ah, so Panyati, nani na nani walikuwa marafiki wote tuseme? Ehe. Nani na nani? Mamba na nani? Na tumbili. Mamba na tumbili ndio walikuwa marafiki eh? Nani na nani walikuwa marafiki? Mamba na tumbili. Tupige makofi. Nani alikuwa anampa zabibu mwenzie?
Tumbili.
Tumbili alikuwa anampa zabibu nani? Alikuwa anampa mamba eh? Na mamba akawa anashiba. We ni mamba eh? Oh, we ni mamba. We tumbili. Ah, we tumbili.
Mimi mama.
We monkey eh? Okay. Sawa. Sasa subiri niwaambie hadithi yetu inatufundisha nini. Hadithi yetu inatufundisha tuwe marafiki wazuri na tunaposaidiwa tukumbuke wema wa marafiki zetu. Tumbili alikuwa rafiki mzuri wa mamba na akampa chakula, lakini mamba akataka kumuua kwa sababu tu ya tamaa zake. Hata wewe mtoto ambaye unatuangalia muda huu, ukawe rafiki mzuri kwa rafiki yako, na rafiki yako anavyokusaidia na wewe uendelee kuwa rafiki mzuri. Mmefurahia hadithi eh? Mmeipenda eh? Okay, hadi wakati mwingine tukutane hapa kwenye kipengele cha hadithi. Mimi naitwa Odo Sizia. Bye. Bye. Bye.
Sasa tunaelekea kwenye kipengele cha michezo. Unapenda kucheza kama Aunty Nene? Tucheze wote. Hivi tupo na Uncle Zaki. Uncle Zaki uko wapi? Uncle Zaki! Uncle Zaki! Sasa watoto wazuri, nimepata Uncle Zaki. Uncle Zaki, naona ulikuwa unacheza na watoto.
Ah, Nene umeniondolea raha kweli. Watoto nilikuwa nafurahi nao na enjoy, tunacheza, tunaimba.
Ujue hata mimi nilikuwa ninacheza kwenye ule mchezo wa mviringo, lakini raha ni nyingi mpaka unajisahau, unatamani hata usiondoke. Ila kumbuka kuna watoto ambao hapo nyumbani wanatutazama, wenyewe wanataka kuenjoy kama tunavyoenjoy hapa.
Haya, sawa.
Unaweza ukawaambia muhimu wa michezo kwenye afya yao au muhimu wa michezo kwenye maisha yao ya kila siku.
Yes, ni kweli. Okay, mtoto unayenitazama sasa hivi, kwanza kama kawaida, mi naitwa Uncle Zaki, nipo na Aunty Nene hapa pembeni yangu, na leo tulitembelea shule ya BeroKids and Daycare, ipo hapa Sinza, mkabala au opposite na chuo cha ustawi wa jamii Dar es Salaam. Bwana, tumefurahi sana. Kwanza nimekuja tu hapa, vibe limekuwa la kutosha, watoto wanatufahamu, Uncle Zaki akatuita Aunty Nene.
Sana.
Tukaanza kucheza kwanza moja kwa moja, tumeanza kucheza, tumecheza. Faida za michezo ni nyingi sana Nene. Unajua kabisa kwamba mtoto unapocheza, kwanza nikuulize mtoto wa nyumbani, mara mwisho umecheza lini? Lini umecheza mara ya mwisho? Mwambie na wewe pembeni yako, muulize, wewe umecheza lini mara ya mwisho? Michezo ina faida nyingi sana kwenye miili yetu. Kwanza mwili unakuwa una afya nzuri, unakuwa una nguvu, eh? Najua mnaangalia zile katuni Spider-Man, wana nguvu kwa sababu ya michezo. Walikuwa wanacheza sana wakiwa watoto pia. Lakini pia kile ulichofundishwa na mwalimu ili kiweze kukaa vizuri kichwani, zile A B C D E F G H I J K L M N O P Q.
G M N O P Q.
Sasa hizo ili ziweze kukaa kichwani inabidi ucheze, kwa sababu ubongo unakuwa uko relaxed, unafurahia, basi ubongo na wenyewe unapokea yale yote unaokuwa unafundishwa na mwalimu Nene.
Sasa watoto mnaotutazama kupitia runinga zenu nyumbani, mmeambiwa na Uncle Zaki umuhimu wa michezo kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivi basi mkumbushe mama, mama, leo ni weekend, natamani niende sehemu nikapate wasaa wa kucheza na watoto wenzangu. Au mwalimu, muda wa mchezo umefika, wakati wa mchezo umefika mwalimu, it's time we play, we dance together.
Cheza wakati. Yeah.
Okay? Usisahau kumkumbusha mwalimu au mzazi wako kwamba mama, baba, natakiwa nicheze.
Cheze.
Michezo ni muhimu kwenye afya ya mtoto, kila mtoto.
Ndio, na ukimaliza kucheza muoge, watoto wazuri, muwe wasafi.
Muwe wasafi, ndiyo kama Uncle Zaki na Aunty Nene.
Smart, very smart. Tunamwona anti yako nilivyo hapa.
Yes, kwa hiyo Nene, nafikiri ni segment kama kawaida ya michezo. Nafikiri tukawatazame sasa watoto na wenyewe wana enjoy vipi, wanafurahia vipi. Watoto ni wadogo tu lakini wanafurahi. Michezo ipo mingi kama ulivyosema wewe umezunguka. Mimi nilikuwa pia nacheza pale katika ile bembea, sijui ndo tuseme, lakini ipo pia mingine. Tutaona wengine wanajaribu kurusha mpira wa basketball pale, tutawaona. Au unasemaje sasa?
Ndio Anko Zaka. Twenzetu. Pole sana.
Nimefurahi lakini nimeruka watoto, nikienda huku wananiita, nikienda huku wananiita, nikija kukuita wewe huyu kanishika suruali, lakini mwisho wa siku tumeweza kufurahi. Hem, niambie kwa ufupi tumefurahi nini wewe kuhusu michezo?
Mimi nimefurahi sana kutokana na kwamba michezo tumeicheza hapa ni mingi sana na yote inaelimisha, yote inaburudisha. Yaani unapata burudani mpaka mwenyewe. Mimi nimekumbuka enzi zangu. Anko Zaka, enzi zangu nilikuwa nacheza sana na sio tu enzi zangu. Mpaka hii leo mimi nacheza.
Nene muongo wewe.
Mimi nacheza, I dance. Dance pia ni sehemu ya michezo.
Siku watoto wakija kututembelea studio nitatamani sana wakuone unavyocheza.
Mimi natamani sana waje kututembelea studio, maana pale ninakuwa ninajiachia uwanja wa nyumbani, Ujanjani headquarters. Sijui kama unanielewa vizuri. Wakija pale watapata wasaa wa kucheza na Aunty Nene vizuri kabisa.
Nakupata vizuri.
Leo tumefurahi na kina Evelyn hapa. Evelyn, say hi.
Evelyn, say hi. Mtoto wa nyumbani yule anakutazama, mwambie mambo. Sema hi.
Hai.
Tumecheza tumefurahi, ila sasa Anko Zaka atatuambia tunakwenda kufanya nini.
Yes. So tukiachana na michezo, tunajua kabisa bado mtoto anatamani kujua vitu vingi sana, na hivi vitu pia unaweza kuvipata kwa namna mbalimbali. Moja ya njia ambazo zinaweza kukufanya ujue vitu vingi mtoto, kichwa chako kiwe muda wote kina madini, kina vitu, masomo, ni katuni. Katuni ni njia ambayo inatumika kuwaelimisha watoto wengi, kuwafundisha, lakini pia kuwaburudisha. Sasa kama kawaida yetu, tulishatazama katuni moja kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, na sasa ni wakati mwingine tena tukatazame katuni ya pili kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, tuone hii katuni ina nini. Lakini baada ya kutazama, basi utuandikie maoni yako au tupigie ili uweze kutuambia ni nini umejifunza kutoka katika katuni hizo. Wewe tupigie au omba simu ya mama, mwambie mtupigie muweze kutuambia umejifunza nini kupitia namba 0756233190. Kupitia namba hiyo utatuambia ni kitu gani umejifunza kutoka kwenye katuni. Nene, twenzetu kwenye katuni eh?
Twenzetu.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba elimu ni kazi.
Hujambo mtoto mzuri? Marahaba mtoto wangu. Sasa leo nataka kwanza tuanze kusikiliza wimbo mzuri. Kama umekaa chini, basi simama juu tuimbe pamoja, sawa? Ehe, umesikia mtoto mzuri eh?
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula.
Hebu niambie mtoto unayenitazama.
Kabla ya kula unatakiwa kunawa nini? Ehe, hebu niwaulize nawa niliokuwa nao. Kabla ya kula unatakiwa kufanya nini?
Kunawa mikono.
Vizuri sana. Pia baada ya kula unatakiwa kufanya nini mtoto mzuri?
Kunawa mikono.
Ndiyo, umejibu vizuri sana. Unatakiwa kunawa mikono kabla na baada ya kula chakula, sawa?
Sawa.
Uchafu tuupige vita, uchafu tuupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Hebu tuimbe tena wimbo wetu.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita mtoto, nawa mikono kabla ya kula mtoto, nawa mikono baada ya kula.
Sasa hivi ukae chini na utulie, usikilize hadithi nzuri sana. Natumaini utaipenda hiyo hadithi. Hapo zamani kulikuwa na mtoto anaitwa Bahati. Bahati alikuwa hapendi kunawa mikono yake kabla na hata baada ya kula chakula. Siku moja usiku, mama yake Bahati alipika samaki mkubwa na ubwabwa.
Mtoto unayenitazama, ulishawahi kula samaki eh?
Nimewahi kula samaki.
Ehe, Bahati alipewa chakula chake, lakini alianza kula bila kunawa mikono yake. Hata alipomaliza kula hakunawa mikono yake, akaenda kitandani kulala. Panya katokea. Panya walinusa harufu ya samaki mikononi mwa Bahati. Wakamng'ata vidole. Asubuhi Bahati alimuonyesha mama yake alipong'atwa na panya, huku akilia.
Mama, panya kaning'ata. Panya.
Mama yake alimuonea huruma Bahati, akamwambia pole mwanangu, akampaka dawa. Alimwambia Bahati kuwa unatakiwa kunawa kabla na baada ya kula. Unaona sasa umeng'atwa na panya. Kuanzia siku ile Bahati akawa ananawa mikono yake vizuri kabla na baada ya kula.
Mtoto unayenisikiliza na kunitazama, umeisikia hadithi hii? Ukila bila kunawa mikono utapata magonjwa kama vile kipindupindu na kuhara. Bahati alipolala bila kunawa mikono, panya walimfanya nini?
Walimng'ata.
Ndiyo, walimng'ata vidole vyake. Tangu siku hiyo amekuwa akinawa mikono yake mwenyewe kabla na baada ya kula.
Kwa hiyo hata wewe usisahau kunawa mikono yako vizuri kabla na baada ya kula, sawa?
Sawa.
Haya, mtoto unayenitazama na kunisikiliza, hebu niambie kwenye hadithi hii, ni wahusika gani wametajwa?
Safi sana. Ehe, na nyie mnaweza kuniambia ni wahusika gani wametajwa kwenye hadithi hii?
Bahati, Mama Bahati na panya.
Vizuri sana, wote mmejibu vizuri. Ni kweli kwenye hadithi hii ametajwa Bahati, Mama Bahati na panya.
Wewe unayenitazama kwenye luninga, hadithi yetu inatufundisha nini? Na ninyi hapa mnaonisikiliza, hadithi yetu inatufundisha nini?
Hadithi inatufundisha kunawa mikono kabla na baada ya kula.
Vizuri sana. Jipongezeni kwa kupiga makofi kwa kujibu vizuri.
Tujipongeze, tumepatia. Tujipongeze, tumepatia.
Ndiyo, hadithi yetu inatufundisha tuwe tunanawa mikono kabla ya kula na baada ya kula. Natumaini mmefurahia hadithi hii.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Haya, leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza. Watoto tucheze tujifunze, watoto tucheze tujifunze, tunaimba, tunacheza, tunachora, tunaigiza.
Nina imani kwamba wewe mtoto mzuri unayetutazama sasa hivi kupitia TBC2 ya Kijanja umeweza kupata mafunzo kutoka kwenye vibonzo vya Taasisi ya Elimu Tanzania, umeweza kupata mafunzo kutoka kwa watoto wazuri kama wewe, na umeweza kusikiliza hadithi vizuri kabisa kutoka kwa Odosizia. Mimi ni Aunty Nene na sina mengi ya kukuambia kwa muda huu, ila uendelee kutazama TV yako, uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia TBC2 online kwenye mitandao ya Facebook, Twitter na pamoja na pale Instagram. Usisahau kumwambia mzazi wako, mama, baba, namba uniwekee TBC2 kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 1 asubuhi, ila ukichelewa kuamka unaweza ukatutazama pia kuanzia saa 3 mpaka saa 4 kamili. And siku za wiki ni Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 jioni utatupata pale mubashara kabisa. Mimi na anko yako Zack. Anko Zack, una jambo gani la kuambia watoto wazuri?
Watoto wazuri, mimi nafurahi sana kwanza nikiwaona. Kwanza kabisa unapotazama kipindi chetu jua tu Anko Zaki pamoja na Aunty Nene wanakupenda sana wewe mtoto unayetazama sasa hivi TV. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri kabisa. Hivyo wewe kaa hapo hapo kila siku za weekend umemaliza zako shule, jua kabisa sisi Anko Zaki pamoja na Aunty Nene tuko kwa ajili yako, na tutakuja siku moja shuleni kwako tuweze kukutembelea. Basi andaa vitu vizuri, kama una kipaji, kama una michezo, kama una kitu chochote unataka kutuonesha, siku tukija huo umejiandaa. Usije ukasema mimi sijajiandaa bwana. Mimi ndio hicho tu kitu ambacho naweza nikawaambia leo watoto wazuri. Tunawapenda.
Tunawapenda sana mpaka wakati mwingine. TBC2 ya kijanja zaidi. Bye.